Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah ma dhaqa illa hu farajahu Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'i al-a'la ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozo wetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, ningeomba kabla ya kuzungumzia khutba kama hii tutie nia ya itikaf, ili insha Allah taala kuanzia sasa kutia nia mpaka kuondoka katika swala iwe kuna zile thawabu ambazo twazipata za ofa, na hili ni jambo ambalo tumelisahau. Kwa hivyo tutieni nia ya itikafu. Ikhwani fillah, tulipitiwa na masiku 10 ya Dhulhijja, na walillahi alhamd tukatoa Idi kwa salama. Hili ni jambo ambalo latakikana lishukuriwe, na hakuna kushukuriwa zaidi kama kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni wangapi ambao waliweza kutia nia kupata masiku 10 kama haya hawakuafikiwa, walienda mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wangapi ambao walitia nia na wakafika katika masiku haya, wakifika katikati wakaenda kwa Mola. Kuna wangapi ambao walifika masiku 9 ya mfungo tatu, baada ya Idi tu, kesho ni Idi, akaondoka akaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ni wangapi ambao walotia nia thabiti kwamba nikifika katika masiku 10 kama haya nitafunga, leo wasaidiwa pumzi mahospitali? Ni wangapi? Ni shukrani kubwa yetu kuirudisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba yeye ni kiongozi na ameambiwa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, lakini atuambia afala akuna abdan shakura. E Aisha, si mja mwenye kushukuru? Kwa hivyo shukrani ni kitu kikubwa kwa mwanadamu. Zamani ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya na nguvu kumwabudu yeye na kumkurubia yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo tumeichagua mada kama hii kwa sababu ya mambo mengi ambayo yatokea katika jamii, haswa masala ya Ramadhani, haswa masala ya mfungo sita, haswa masala ya huu mfungo tatu. Ni masala ambayo imekuwa ni gonjwa kwa Waislamu, imekuwa ni gonjwa kwa Waislamu. Badala Waislamu wawe ni wenye kukhtalifiana katika kheri na kuungana, Waislamu leo wamekuwa ni watu wa kukatana, ni watu ambao wenye kuwekeana chuki, ni watu ambao kwamba wenye kubaguana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ikhtilafu ya masala fulani.
Ikhtalafna fi almas'ala, twakhtalifiana katika mas'ala sisi, wattafaqna fi alkathir, na tuafikiana katika mengi. Mas'ala ambayo twakhtalifiana ni machache mno katika Uislamu, na mas'ala ambayo tuafikiana ni mengi mno. Sasa wewe kama Muislamu, kwa nini usifikirie na kutafakari ya kuwa yale masala machache ambao twatofautiana katika sheria na kila mmoja ana dalili zake, ni kwa nini tusiunge pale palipokuwa na wingi zaidi? Tukaoleo Waislamu washajulikana ni watu wa mizozo, ikifika msimu fulani ni watu ambao hawapatani, na ndio aadaul Islam wamepatiliza fursa kama hizi kutupatiliza katika misimu kama hii ambao tukhtalifiana. Mada yetu yazungumza nakhtalifu wa nahnu ikhwan, twakhtalifiana na sisi ni ndugu. Almuslim akhu muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, hafai kumdharau, hafai kumfanyia mambo ambayo hayostahiki, kwa sababu ni ndugu yako Muislamu. Wacha Uislamu, ndugu wa Uislamu. Kuna watu wamekatana undugu wa ukaraba kabisa kwa sababu ya masala ya ikhtilafu. Almuslim akhu muslim. Tutambue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi ni Waislamu na Waislamu ni ndugu. Na katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wada, akiwatupa wasia akituambia sote Waislamu ni ndugu. Kwa hivyo tushikamaneni na dini ya Uislamu kutokamana na njia ya undugu. Na masala haya hayawezi kuondoka ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka kiyama kisimame. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika aya yake tukufu, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, lau angalitaka Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala au Mola wako, laja'ala an-nasa ummatan wahida, angalifanya umma ni mmoja tu, hakuna masala ya ikhtilafu, kila kitu ingelikuwa kimoja kimoja tu. Lakini ni vipi? Wala yazaluna mukhtalifina, hamuachi kabisa kukhtalifiana, illa man rahima rabbuk, isipokuwa yule ambaye alorehemewa na Mola wake. Ibn Jarir Sheikhul Mufassirin, Ibn Jarir At-Tabari ndio Sheikhul Mufassirina, ndio shekhe wa wafasiri al-Qur'ani, atuambia illa man rahima rabbuk ni Waislamu. Sasa tujiulize sisi, hawa wengine ni kina nani? Manaswara, Mayahudi, hawa hawaachi waendelea kukhtalifiana ila yaumil qiyama. Lakini illa man rahima rabbuk, Ibn Jarir At-Tabari atuambia ni Waislamu, ni Muislamu. Sasa tuangalie hawa Waislamu kwa nini wakhtalifiane? Na hii ikhtilafu kuna namna gani? Ikhtilafu kuna sampuli nyingi. Kuna ikhtilafu inakubalika katika sheria, katika masaili fulani kukhtalifiana, lakini kwa adabu na kushikamana kiundugu. Na kuna ikhtilafu ile ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tanaza'u fatafshalu, msishindane mkawa muna mijadala ya ushindani ya chuki, ya nizaa ya uchuki, na kutupiana maneno machafu na kutengana na kuitana mkafiri, mnafiki, fasik. Wala tanazau, msishindane namna hiyo, fatafshalu, mutafeli. Hebu angalia leo Waislamu walivyofeli katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikhtilafi ile ambayo yatakikana katika sheria ya Uislamu wao wameitupa kando, wametukua nizaa, ushindani wa kufeli, kila mmoja ajiangalia mimi ni mimi. Lakini ikhwani fillah, ikhtilafu ziko ila yaumil qiyama, na kila mmoja ashike katika istishadi yake na kila mmoja aelezee upande wake, lakini tuwe na adab katika kukhtalifiana, tuwe katika adabu likhtilaf.
Tuwe na adabu ya kukhtalifiana, na namna gani vipi tutaweza kukhtalifiana na tutaweza kushikana kama ndugu. Walidhalika khalaqahum, kwa hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameumbieni nyinyi. Ni maumbile haswa ya binadamu kukhalifiana, wala sio binadamu peke yake, bali ni viumbe vya Mwenyezi Mungu wote Subhanahu wa Ta'ala walikhtalifiana, kama namna tutakavyoelezea amthila chache ambazo zitatoka kwetu sisi leo tukitoka hapa tuweze kuelewa ikhtilafu ziko, lakini tuwe na adabu ikhtilafu. Ikhtilafu ziko, tukhtalifiane katika masala, lakini tuwe na adabu katika wakati ukiwa umwelezea mwenzako katika masala fulani, na yeye aweze kuwa ni mwenye kuheshimu rai ya mwenzake. Wa kwanza ambao walikhtalifiana ni malaika. Malaika walikhtalifiana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake atuambia, ma kana liya min ilmi bil mala'il a'la idh yaktasimun. Ma kana li, waambie ewe Mtume Muhammad, sikuwa mimi min ilmin, kuwa na elimu bil mala'il a'la. Al mala'il a'la, al-Imam Tabari atuambia ni malaika katika tafsiri alivyosema. Kwa hivyo sikuwa mimi min ilmi, kutokana na elimu bil mala'il a'la, ya malaika walioko juu, idh yaktasimuna, wakati walipokuwa wateta au wakhtalifiana katika masala fulani. Ni masala gani hao walikuwa wakhtalifiana na kuteta malaika? Sutesula kupigana, yani wakiwa wenye kukhtalifiana katika baadhi ya hao masala ambao walikuwako nao, wakielezea ni Imam Tabari akisema ni masala ya Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, alipo Mwenyezi Mungu akisema inni ja'ilu fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu alipotaka kumleta Adam kumfanya ni khalifa katika ardhi, malaika wakasema wataka kujalie katika ardhi hii kumwagika damu na kufanyika ufasiki, wa nahnu nusabbihuka wa nuqaddisu lak. Kulipatikana hiwar, mjadala baina malaika katika masala ya khisamu yao katika kufanywa Adam khalifa na masala kama haya. Ikawa kupatikana ikhtilafu baina almalaika, hawa wasema ni hivi na hawa wasema ni hivi, lakini hakuna ugomvi uliopatikana. Malaika wakapigana, malaika ikatokea utesi mkubwa mpaka ikawa historia ya kwa kulipiganwa na ikamwagika damu kwa sababu ya malaika. Walipatikana ikhtilafu ndani yao, walikhtalifiana katika masala ya Adam na ikhtilafu yao ikawa ni ya adabu. Malaika vile vile katika hadithi iliyoko katika Sahihu al-Bukhari ama katika kitabu ambacho chasomeshwa katika madarisi zetu Riyadhu Salihina, iko hadithi kama hii, mlango wa Tauba, nendo kaiangalie. Ilipokuwa yule bwana ambao aloua vichwa 99, aliua vichwa 99, akaenda kwa rahib ambaye ni mwanachuoni wao mcha Mungu wa Bani Israili. Alipokwenda akamwambia, je, mimi nina toba? Ule mwanachuoni akaangalia bwana kadhia yake, ameua 99. Akamwambia huna tauba. Akaona ikiwa sina tauba, kwa maana afadhali nitimize 100 kamili. Akamuua na yule rahib akatimiza 100 kamili. Akazunguka yule bwana akawatafuta namna vipi nitapata tauba yangu katika hili suala la kuua. Akalekezwa kwa mwanachuoni fulani, akaenda kwa mcha Mungu. Alipofika kwa yule bwana, yule bwana akamwambia, wewe unao toba kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu hata ikiwa umefanya madhambi. Kaamthali aljibal, ni mfano wa jabali, lakini ukirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa tauba.
Akamwambia tauba unayo, lakini miongoni mwa sharti ya toba yako ni ugure mji kama huu, na ndio katika miongoni mwa sharti. Ikiwa mji ule wewe ndio hufanya madhambi kila siku, basi badilisha mji ugure, uende katika mji mzuri ili upate watu wazuri. Ndio alielekezwa bwana, akawa mwenye kutoka kwa kiso kirefu. Akifika njiani yule bwana akafa. Alipokufa, malaika wa rahma wakashuka na malaika wa adhabu wakashuka. Malaika wa rahma wasema huyu bwana ametoka atokapo kwa ajili ya kutafuta tauba, kwa hivyo huyu ni wetu, ni mtu wa peponi. Malaika wa adhabu wasema la, huyu bwana alikuwa ni mwovu na ameua watu 100, kwa hivyo huyu ni mtu wa motoni. Ikawa kuna ikhtilafu baina almalaika, malaika wakhtalifiana, huyo asema ni wa peponi, malaika wa rahma, malaika wa adhabu wasema ni wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha malaika, akawa ndio hakimu baina ya pande mbili, akawaambia pimeni zile hatua alotoka kule mjini mpaka anapofika na hatua ambazo zilobakia katika kwenda kwenye ule mji mwingine. Ikipimwa ikawa yule bwana ni mtu wa kutukuliwa na malaika wa rahma kwenda peponi. Lakini tuangalie mahalu shahid, malaika walikhtalifiana, lakini hakuna matusi wala kupigana wala lolote katika uhasidi na chuki, bali walikhtalifiana kwa adab, na akaja hakimu ambao alowahukumu wakawa ni wenye kukubali ikhtilafu yao ibaki katika adabu na uzuri katika sehemu ambao walikhtalifiana. Kwa hivyo tunaona malaika walikhtalifiana, lakini kwa njia ya adab, bila ya chuki, bila ya uhasidi. Wa pili ambao walikhtalifiana ni al-anbiya, manabii. Kwa sababu ya wakati hautoshi, tutaelezea Nabii Daudi na Nabii Suleiman peke yake. Nabii Suleiman na Daudi babake walikhtalifiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa Dauda wa Suleimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna lihukmihim shahidin. Mwenyezi Mungu atuelezea namna Daudi ambao ni baba na Suleiman ambaye ni mtoto walikhtalifiana katika kutoa hukumu. Nabii Allah Daudi alipokuwa ameendewa na wale watu wawili watesi masala ya harthi, ukulima, huyu asema mimi bwana nina ukulima wangu, lakini huyu bwana amemtia mbuzi wake wamekula mazao yangu, sasa hukumu ni ipi? Nabii Allah Daudi akatoa hukumu akasema, madamu amekula mazao na kima cha mazao hakitoshi huyu mbuzi, itabidi wewe ule mbuzi wako umpe huyu ili afidie kutokamana na mazao yake. Ndio hukumu ya Nabii Allah Daudi aloitoa. Na wallahi Nabii Allah Daudi hakukosea, wallahi Nabii Allah Daudi hakukosea, alipata katika hukumu kwa sababu fidia ambayo ataka kuitoa kumlipa yule haiwezekani isipokuwa ni mbuzi. Lakini ilikuwa Nabii Allah Suleiman uko mlangoni na Nabii Allah Daudi akiwa baada ya kutoa hukumu akatoka kwa mlango mwingine, akamwambia ehe, vipi hukumu? Akaambia Nabii Allah Daud ametuhukumu kadhaa wa kadhaa. Nabii Allah Suleiman akabidi arudi nao, akamwambia Nabii Allah Daud, ewe Nabii Allah Daud, hawa waonaje wewe tukiwahukumu kwamba huyu ameliwa mazao yake na huyu ana mbuzi, fidia yao iwe ni huyu mwenye mbuzi atukue mbuzi wake ampe huyu ili afaidike kutokamana na maziwa na mengineo kutokamana na wale mbuzi, mpaka mwaka ufike, mwaka utakaokuja itakuwa mazao yake tayari yamefanya nini, yamekuwa tayari, kisha huyu amregeshe mbuzi wake.
Nabii Allah Daud akakubali hukumu hiyo na akamuombea dua mtoto wake. Angalia baba na mtoto, baba amehukumu, mtoto arudisha hukumu kwa adab, wakakhtalifiana lakini kwa njia ya adab, na wakaelewa kwamba hizi ni hukumu na zote ni hukumu za sawa. Ndio fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman kutokamana kwamba yeye yuko kwenye usawa. Kwa hivyo Nabii Allah Daud alipotoa hukumu na Suleiman akairudisha hukumu, wakhtalifiana katika hukumu, lakini wakawa haikufanya ile hukumu, wakawa ni watu wenye kuteta. Mimi baba nimetoa hukumu, wewe wanipinga mimi, wajifanya una elimu sana. La, bil adab, wakaweza kutalifiana kwa adab. Kisa kingine ni wanawake wawili waliokuwa na watoto, wamekaa na watoto wao, mara mbwa akaja kumtukua mtoto mmoja katika wale watoto wawili wa wale wanawake. Wale wanawake walipokuwa wamekuja pale, wakaona mtoto ni mmoja na mmoja amechukuliwa na mbwa, kila mmoja akawa mwenye kutetea mtoto, na wajua wazi kwamba huu mtoto si wangu, mmoja katika wao, lakini kwa njia ya kuwa utesi ya kuwa amtaka ule mtoto kwa sababu mtoto wake amechukuliwa. Wakatoka wakaenda kwa Nabii Allahi Daud. Walipokwenda kwa Nabii Allahi Daud, Nabii Allahi Daudi kwa kadhia alopewa na alivyozungumza wote wawili, akaona usawa na wa ule mkubwa. Maanake kuna mtoto mwanamke, mtoto na mkubwa alikuwa. Sasa kadhia aloitoa, masala aloelezea, ile kesi aloielezea ule mkubwa ikawa ina nguvu zaidi kuliko huyu mtoto. Nabii Allah Daudi akahukumu mtoto na ule mkubwa, mwanamke mkubwa. Nabii Allah Suleiman ilipokuwa yuko katika sehemu ambayo alokuwako, wale wanawake wakawa warudi, na ule mmoja mnyonge akaambia, he, mumehukumiwa vipi? Akaambia Nabii Allah Daud amehukumu kwamba huyu mtoto na yule mwanamke mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kadhia alivyosikiliza kesi yetu akahukumu ni huyu mkubwa. Nabii Allah Suleiman akamwambia, njoni ni wahukumu. Nabii Allah Suleiman alipokuja kwa hukumu akasema, hukumu yangu nileteeni kisu, hukumu yangu nileteeni kisu. Kikaletwa kisu, akasema nitampasua pande mbili, upande mmoja ni wa huyu na upande mmoja ni wa huyu. Ndio kesi ambayo nitakuwa ni mwenye kuhukumu, ni kesi ambayo itakuwa ndio nimeihukumu. Alipotukuliwa kisu kushika Nabii Allah Suleimani kisu tu kutaka kumkata pande mbili yule mtoto, yule mwanamke ambaye ni mdogo, ambaye ni mama mdogo, akasema usimchinje, huyo mtoto ni ule mkubwa. Nabii Allah Suleiman akaelewa kwamba huu mtoto si wa huu mkubwa, kwa sababu lango alikuwa ni huu mkubwa, mama huruma yake na kite chake kwa mtoto angalipiga kelele huu mkubwa, kwa sababu mtoto wake afanywa nini? Achinjwa. Kwa maana huu mdogo kutoa sauti imaanisha kile kite cha mama na huruma ya mama, huu mtoto ni wake. Akatukulia mtoto akapewa ule mama mdogo au mwanamke mdogo, kuonyesha ikhtilaf ya mitumi. Walikhtalifiana katika hukumu, lakini kila mmoja aliheshimu rai na hukumu ya mwenzake. Hakuna utesi hata mmoja ulipatikana katika kuhukumu kwao. Tukirudi katika masala ya ikhtilaf, tuingie katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikhtalifiana katika masala mbalimbali. Katika kukhtalifiana, moja ambao walikhtalifiana Ni lile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia la yusallianna ahadu al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu alasiri isipokuwa aswali Bani Quraidha. Bani Quraidha ni katika kabila miongoni mwa makabila ya Mayahudi. Sasa masahaba wakatoka kwa amri ya Mtume wasiswali mmoja wenu isipokuwa Bani Quraidha. Walipofika njiani, baadhi yao wakati umeingia, wakaamua kuswali. Wale wendani wao au wale waliofuatana na wao, kundi la pili likawaambia hili kundi la kwanza, musiswali kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusiswali isipokuwa Bani Quraidha. Hawa wakawaambia fa aina ma adraktum salah, kokote munapopata swala swalini. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tumefuata hadithi ya Mtume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutaswali. Wale wakaswali, wale wengine wakasema sisi hatuswali kwa sababu amri ya Mtume mpaka tuswali Bani Quraidha. Baada ya kumalizika hayo, wote wakaenda Bani Quraidha kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezewa na maswahaba, ya Rasulullah, kina fulani walikhalifu, wewe ulituambia tuswali Bani Quraidha, wao waliswali njiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza hawa, wakaambia wale maswahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, wakati ulikuwa umeingia wala siri, na wewe umetuambia kokote panapodiriki swala swalini, tukaswali, ni kwa sababu ya amri yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi, sisi tulikuja Bani Quraidha kuswali. Mtume hakuambia nyinyi mumekosea na nyinyi mumepata, aliwaambia nyote mumepata. Kwa nini? Kwa sababu man ijtahada wa asaba falahu ajrani, mwenye kujitahidi na akapata katika kujitahidi kwake ana ujira miwili, ana ujira mbili ambazo atapata kwa sababu amejitahidi na amepata. Waman ijtahada wa akhtaa, waman ijtahada, na mwenye kujitahidi, wa akhtaa, na akakosa, falahu ajrun, mtu huyo ana ujira mmoja. Kwa hivyo walijitahidi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala kama haya, na wakaweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa hukumu, kuambia nyote mumepata, kuonyesha ile adab ya watu namna walivyohtalifiana. Tukienda haraka haraka tukimalizia, ni aimmatul Islam ama aimmatul muslimina, maimamu wetu wa Kiislamu walikhtalifiana pia katika masala. Tukiangalia alimamu Shafi rahmatullahi alayhi, alikuwa yeye kunuti kwake yeye ni baadhi min baadhi sala, yani kuna hayati zile, kuna hayat, kuna na baadhi min baadhi sala. Sunna za kawaida ukiacha huleti sijda sahwi, lakini baadhi min baadhi sala ukiacha kwa Imamu Shafi lazima ulete sijda sahwi. Ndio namna ya madhhabi yake. Kwa hivyo Imamu Shafi kunuti kwake ni baadhi min baadhi sala. Al-Imamu Abu Hanifa kwake hailetu kunuti, na Al-Imamu Abu Hanifa na Al-Imamu Shafi hawakupambana, kwa sababu Al-Imamu Abu Hanifa alikufa mwaka wa 150. Al-Imamu Shafi alizaliwa mwaka wa 150. Hawakupambana. Ndio kwa riwaya wengine katika wanatarikhi watuambia, walisema mata imamun wa ulida imam, amekufa imam na amezaliwa imam, ambao kupendelewa Imamu Shafi na Imamu Abu Hanifa. Alipokuwa Imamu Shafi amekuwa ni Imamu Shafi katika madhhabi yake, wanafunzi wake siku moja alipokwenda katika msikiti wa Imamu Abu Hanifa kuswali, Salatul fajri, wale wanafunzi wakamvuta Imamu Shafi wakamtia kwenye kibla kuangalia. Alimamu Shafi huleta kunuti, Alimamu Abu Hanifa aleti nini? Kunuti. Alimamu Shafi akaingia akafunga swala, akaswalisha raka ya kwanza. Raka ya pili baada ya kuacha kunuti akaenda moja kwa moja akapomoka. Baada ya kupiga salamu, wale wanafunzi wakamuuliza Alimamu Shafi, ewe imamu, wewe kwako wewe ni baadhi min baadhi swala, na wewe ndio imamu katika madhhab, kunuti kwako wewe ni baadhi min baadhi swala, kwa nini hukuleta kunuti? Wataka kumtizama Alimamu Shafi. Alimamu Shafi akamwambia, sikuleta kunuti kwa sababu ihtiraman lahu, ni kwa ajili ya kumheshimu Alimamu Abu Hanifa, kwa sababu katika madhhabi yake haleti kunuti. Angalia maimamu namna walivyokuwa wakiafikiana katika rai, na ni mengi ambayo yalokuwa katika masala kama haya. Hukumu ya masala ya basmala, ikhtilafu al-aimma. Imamu Shafi kwake yeye ni jaharan, ni kuleta kwa sauti. Al-Imamu Malik la sirran wala jahra, kwa Imamu Malik hakuna sirri wala kwa tawazi kwa jahri. Imamu Ahmad ni siri, lakini hakuna hata siku moja imamu huyu akamnyosha kidole imamu yule, hakuna hata siku moja. Kwa nini? Ni kwa sababu ile adab na ikhtilafu, kwa sababu wao walitambua ikhtilafu iko na kila mmoja amejitahidi kivake katika masala yake. Ni kwa nini ummatul Islam tukani wenye kukhtalifiana na kutusiana na kutiana chuki mpaka kufika hadi mimi ni mtu wa maulidi, mimi ni mtu wa kuzuru makaburi, mimi ni mtu wa kadhaa. Kwa hivyo yule ambaye hazuru makaburi, hasomi maulidi, hafai kunifuata mimi imamu ambao nasoma maulidi. Imefika hadi ya kuwa mpaka yani mimi ambao nasoma maulidi sifai kumuoa binti ya yule ambaye hasomi maulidi. Imefika hadi ya kuwa hali zimekuwa mbaya mpaka kuwa yani mimi naitwa kafiri kwa sababu na zuru makaburi, mimi ni fasik, mimi ni kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu ya ikhtilafu. Lakini angalia malaika walivyohtalifiana, mitume walikhtalifiana, masahaba walikhtalifiana, maimamu walikhtalifiana, na ni mengi ambayo yaliyoko hatukuweza kuelezea kwa sababu ya khutba ni fupi, lakini walikhtalifiana kwa adab. Kwa nini leo sisi tuwe ni wenye kufuata hao aima, ni wenye kufuata Qur'ani, lakini tukawe sisi ni watu ambao tuko kinyume na Qur'an, tuko kinyume na mitume, tuko kinyume na malaika, tuko kinyume na aimmatul Islam. Ndugu Waislamu, tukhtalifiana tuweze kuwekeana heshima, tukhtalifiana tuweze kupana udhuru, tukhtalifiana tuweze kuelezeana vizuri, ili tuweze kujenga mujtamaa wetu wa Kiislamu na tuweze kuwa ni Waislamu ambao ni wamoja na dini yetu moja na Mola wetu ni moja. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.